Kwa utagundua swala la kuendelea kujifunza sio tu kwa sababu niko shule. No, church ni shule ambayo haifiki mwisho. Inafika mwisho siku Yesu anarudi. Yeah. Church ni mahali pa kujifunza, na kila tunachokifanya church ili kiwe na matokeo kwenye maisha yetu, lazima kwanza tuwe na ufahamu kama sio maarifa. Lazima tuwe na ufahamu kama sio maarifa. Kama tutaomba, kama tutafunga na hatuna maarifa na hatuna ufahamu juu ya kufunga, itakuwa tunapoteza muda. Itakuwa tunapoteza muda. Itakuwa tunajichosha, tunajitesa. Chenye kinasababisha upokee matunda chochote kwenye ulimwengu wa roho ni ule ufahamu ulionao juu ya kile kitu. Chenye kinasababisha upokee matunda au matokeo kwa chochote unachokifanya inatokana na maarifa na ufahamu uko nao. Iko hivi, kiwango cha maarifa tulionayo, kiwango cha ufahamu tulionao kinaamua kiwango cha matokeo tutakayoyapata. Kiwango cha maarifa tulionayo, kiwango cha ufahamu tulionao kinaamua kiwango cha matokeo tutakayoyapata. If ni biashara, if kama hauko na knowledge juu ya ile biashara unafanya, faida utakayopata inalingana na kiwango cha ufahamu ulionao. So chenye kinasababisha, chenye kinafanya miradi wako upate faida ni ule ufahamu ulionao juu ya